Wito huo umetolewa na afisa kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto AACP Loveness Mtemi alipokuwa akizungumza na Hope Channel Tanzania. Amesema ni wajibu wa kila mzazi kuhakikisha anajua watoto wake wapo wapi, wanafanya nini na wapo na nani katika kipindi hiki cha likizo.
Kwanza ndo kipindi hiki ambacho watoto wanaweza wakafanya vitendo vya ukatili sana, kwa sababu kwanza wanaofanya vitendo hivi ni watu ambao watoto wanawaamini. Yaani wewe uko nyumbani una mtoto wako pale, yule ndugu yako uliyemleta pale kwa ajili ya kumsaidia asome, afanye shughuli zake naye maisha yaendelee, ndiye anayeenda kufanya vitendo hivyo vya ukatili kwa mtoto wako. Kwa hiyo niwatake tu kwanza wazazi wale wanaokuja, wanaotutegemea, tunawatoa ndugu zetu vijijini kwa ajili ya kuja kuwasaidia, hakikisha hawakai, hawalali na watoto wako. Yaani mtu amekuja ni mjomba au sijui ni nani, kwanza asikae idle, yani asikae bila kazi. Jua ratiba yake kuanzia asubuhi, yule yule ambaye yuko pale nyumbani.
Kwa upande wake, mrakibu msaidizi wa polisi Frida Tadei kutoka ofisi hiyo hiyo ameitaka jamii kushirikiana kikamilifu na jeshi la polisi kwa kutoa ushahidi mahakamani pindi watuhumiwa wa ukatili wanapokamatwa, akisisitiza kuwa tabia ya baadhi ya wazazi kutaka kumaliza kesi za ukatili kimya kimya ni hatari kwa ustawi wa watoto.
Kwa sababu lengo la kufanya upelelezi ni kuhakikisha kwamba pindi jalada linapofikishwa mahakamani basi tupate ushindi, na tunafanya upelelezi wa kesi za namna hii kwa kina kwa kutumia wale wataalamu wa dawati la jinsia na watoto ili kuhakikisha kwamba zile kesi za dawati zinapata mafanikio makubwa. Na mara nyingi pindi kesi za dawati zinapofikishwa mahakamani, tunawashauri hawa walalamikaji wafike mahakamani kutoa ushahidi, kwa sababu wakati mwingine kesi zetu zinafeli kutokana tu na wale walalamikaji pindi wanapoona kesi imefika mahakamani, wanarudi nyumbani, wanaenda kushauriana na mtuhumiwa, wanafanya makubaliano, badala ya kuendelea na kesi mahakamani wanamalizana nje ya mahakama.
Nao baadhi ya wazazi na wananchi mkoa wa Mbeya wameeleza mitazamo yao juu ya wito huo, wakisisitiza umuhimu wa malezi ya karibu na kuunga mkono juhudi za polisi katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na watoto.
Na kama wamewapeleka kwa labda kwa bibi, kwa shangazi, hakikishe mawasiliano yanakuwepo mara kwa mara. Lakini wakirudi kama ni wadogo, basi wajaribu kuwakagua kwenye miili yao sana, wakague, kwa sababu wengine wanaweza kufanyia vitendo vya kikatili na wakatishiwa wasiweze kusema.
Kuwatunza watoto wetu wenyewe, tusiwapeleke sio kwa bibi, tusiwapeleke kwa mama. Mtoto akija akifunga shule ni kukaa nao wenyewe basi na kumalizana nao kila kitu wenyewe. Sasa unampeleka kwa ndugu yako, yeye ndugu yake alikoenda huyo mtoto, na yeye hakuna mtoto kule, na huyo mtoto ameenda wapi?
Sababu mtoto jinsi utakavyomlea mzazi na utakavyomlea mjomba au shangazi ni vitu viwili tofauti. Kila mtu ana malezi yake. Yule anaweza akampenda kama wa kwake, kwa kumfanyia ukatili ni kitu cha kawaida. Hataona kama kuna shida kumfanyia mtoto ukatili kwa sababu sio wa kwake.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.